Kwa sasa hivi sidhani kama nitakuwaga na mchepuko yani.
Mwangalie kwanza. Okay? Haya, niangalie sasa. Ulivyomwangalia hapo uliona kitu gani?
Yani nimejisikia furaha sana yani.
Furaha sana.
Kwa sasa hivi napendelea sana mke wangu.
Mke wako tu ni kitu ambacho unapenda.
Sana.
Ukimwona unashiba hata kama una njaa.
Eh.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV, niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wananiita John Uni, wanangu wa China wanasema mimi kuniita Zenshin kutoka Zen Family. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Sera Kapesi kutokana na matumizi mabaya nini ya pesa. Unaambiwa kwamba ndoa ni kitu jema sana, unasikia? Na kama hujafikiria kufanya kitu kama na hicho mwanangu, jaribu kutesti mitambo. Mwanetu ameamua kuachana maisha ya single father. Siku hizi ameamua kuingia kwenye ndoa. Kama ulivyocheki wife material Piskali, mtoto anajua kuchagua huyu. Wote wawili tuseme wanajua kuchagua. Haiwezekani mwanangu sasa hivi una miaka 30 afu hujafikiria kufanya maamuzi magumu. Amua kama mwanetu hapa. Hata mimi nafikiria inawezekana nikamchukua hata dada yake, maana naona kwenye familia hii mwanangu kuna vyuma, kuna vyombo vya kutosha. Inakuwaje mzee?
Safi.
Uko poa?
Niko.
Ase, hongera sana.
Asante.
Wakumbushe tukuite nani?
Mimi naitwa Prince.
Prince.
Yeah.
Umeamua kumchukua princess sasa.
Yeah.
Haya bana, Mr. Prince, labda tuseme raundi ya kwanza kutana na ubavu wa ubavu wako hapo, mlikutana maeneo gani?
Yani sikumbuki.
Ukumbuki?
Yeah.
Au ndo tuseme siku nyingi?
Yani imeshapita siku nyingi sana.
Okay. Ili madam matokeo kukupenda labda kukusumbua sana kiasi fulani hivi.
Amenisumbua sana sana.
Vya kutosha. Lakini tuseme ndo ile ukukata tamaa.
Sikukata tamaa.
Ukaamua kutimiza malengo yale uliyomwahidi, yeye, mimi nakuoa, ukaamua kufanya hivi vile.
Yani nililazimisha yani.
Labda Mr. Prince tutake kutambua kwa sasa una miaka mingapi?
Mimi na miaka 18.
Miaka 18. Sasa hivi mtu mzima bana.
Yeah.
Achukua 5. Haya bana, na pia Mr. Prince mimi nawafahamu ndugu zako sana. Wengi wamebatika kwenda huko Mamtoni na hawajaoa. Iweje wewe, yani wewe mdogo, umeoa mbele ya kaka zako, ulifikiria kitu gani?
Inawezekana.
Au ndo tuseme mablaza zako hawajaamua?
Yeah, wajaamua.
Okay. Haya bana, hivi ndo unachukua. Umechukua mtoto wa watu. Oya. Unajua kwenye ndoa inaomba mambo mengi sana kibao, inabidi utulie. Unasikia? Mademu michepuko inatakiwa uache. Tuahidi kitu kimoja siku ya leo, wauni wakukubali, wasikie maamuzi yako, ndio utaacha wale wengine na kuishi naye tu ama vipi?
Yeah, mimi kwa sasa hivi sina mwingine kabisa.
Sio kwa sasa hivi, tutaje kufahamu ndo utaachana nao wale wengine, yani michepuko au sio, na kuishi naye yeye peke yake.
Yaani kwa sasa hivi sidhani kama nitakuwaga na mchepuko yani.
Hivi kwa haraka haraka ukimwangalie kwanza. Okay? Haya, niangalie sasa. Ulivyomwangalia hapo uliona kitu gani?
Yani nimejisikia furaha sana yani.
Furaha sana. Na labda kwa muda huo ambao mama alikuja kumficha huko chumbani kwake, ukuona kama anakawia sana ili atoke nje?
Yani unaona anakawia sana tena sana.
Haya bana, asante, naomba nibonge na mai ya wewe toe na bonga na Piskali sasa hapa. Na pia nikukumbushe nyuma kamera yuko Clever Photography akishirikiana na Chocho Brown East African Boy. Inakuwaje mama mtu?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana kwenye familia yetu bana.
Asante, nishaka Kiza.
Okay, tukuite nani? Kiza, mkazi wa kijiji gani?
Arawan.
Arawani, ukaamua kuolewa hapa hapa Arawani.
Ndi.
Ukutaka kwenda mbali?
Hapana.
Haya bana. Umeolewa na Kiza, ameolewa na Prince. Sasa hivi unatakiwa uitwe nani? Kiza Prince. Au tukuite princess sasa kwa kuwa wewe si mwanamke au si?
Ndio.
Okay. Labda siku ya leo sherehe yako umekusanya watu kibao, familia, umekusanya wewe. Ah? Umekusanya wewe. Utawaahidi kitu gani? Au wanafamilia wote ambao wanakutazama siku ya leo, utawaahidi kitu gani kwenye ndoa yako? Ndio utakuja kutulia ama vipi? Unakuja kujenga familia ama vipi?
Nakuja kujenga.
Ko baada ya kumpata msela hapa, wanaume wengine unaona kama yani kama vitu vya kawaida tu uchafu.
Kama uchafu tu vile.
Okay bana, mkitoka nje hapo kutakuwa ile stage ya kucheza sasa, ninyi wawili mnashikana shikana mabusu mengi sana. Kutokuwa na mambo ya aibu huko.
Hamna, hakuna aibu.
Unahakikisha? Hivi una miaka mingapi?
Na miaka 17.
Miaka 17. Sasa hivi mtu mzima bana. Okay, nyumbani kule wewe ulikuwa ni mtoto wangapi kwenye familia?
Wa pili.
Umetoka kwenye jamaa gani? Ile wanasemaga Bashibeni Wabembe wanasema hivi.
Basombo.
Wasombo. Oya, tuambie wewe kabila gani?
Mshinyaka.
Mshimnyaka. Oya, hawa watu wa vurugu sana.
Umeolewa na mtu wa vurugu huyu, ukimkoroga siku moja huyo, na kuhakikishia. Unanielewa Maya Princess? Cheki alivyowaka mtoto wa mamkwe. Oya, hii familia nakwambia mwanangu, hii ni familia ukihitaji kuoa ungana na mimi na kuelekeza na kupa address. Unampata piskali wa kuoa kuishi naye. Unaona? Kama hujaoa, fuata kodi, wasiliana na mimi alama kujumuisha 255763296995 utakuwa umeipata mawasiliano yangu na kupeleka kwao na huyu. Kuna piskali za kutosha. Afu kuna mamkwe kwa pembeni pale, amezaa watoto mapisi. Mimi na uhakika mwanangu, si. Haya bana, waambie marafiki zako kitu kimoja siku ya leo. Kuna ile kulewa sana na kula sana ama vipi?
Yaani kuna kula sana.
Okay.
Ya, mambo ya kulewa hapana.
Mwanangu ongea kama mwanaume mwanangu. Leo siku yako mwanangu. Jisikie, yani jisikie huru.
Yaani mambo ya kulewa hapana, hamna yani. Sinaga mambo ya kulewa.
Okay.
Ya
Kwa tuseme toka uzaliwa hadi sasa hujawahi kutumia kinywaji chochote?
hapana.
Au ni mambo, yani ni mambo ambayo yani huyafurahi kabisa.
Ah.
Okay, tukiachana mambo ya kunywa kunywa, burudani yako hii inakuwa ni kitu gani? Kitu gani ambacho waga unapendelea sana?
Kwa sasa hivi napendelea sana mke wangu.
Mke wako tu ni kitu ambacho unapenda.
Sana.
Ukimwona unashiba hata kama una njaa. Ah, hongera sana. Haya bana, nisikuchoshe sana. Ulikuwa nami niite Sela Kapense, unaweza kaniita Bienvenue Mapenzi Almas aka Mbavu Moya. Nyuma kamera yuko Clever Photograph akishirikiana na Chocho Brown, East African Boy. Usisahau kusubscribe, kushare, like na comment, utakuwa umetisha sana. Tukutane baadaye. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.